Laana yo, laana, laana yo ya kijiji, hayo laana.
Hivi jamani, chifu mpaka muda huu mida hii hajatoa tamko lolote kuhusu hii janga linaloendelea kwenye himaya yetu jamani.
Labda tumuulize Tatu. Tunajua babake ndio mshauri mkuu wa chifu. Eti Tatu, kwani umesikia chifu amesemaje?
Wanahimaya wote tunatakiwa kufika kwenye mkutano ulioitishwa na chifu ili tuweze kujua hali inayoendelea katika himaya yetu. Ukisikia mbiu hii, juza na mwenzako. La mgambo, la mgambo, likilia lina jambo. Wanahimaya wote mnatakiwa kufika kwenye mkutano ulioitishwa na chifu ili tuweze kuzungumzia hali ya himaya yetu. Ukisikia mbiu hii, mwambie na mwenzako.
Nafikiri kwenye hicho kikao ndo tutajua chifu amechukua uamuzi gani.
Alafu kweli unajua inabidi twende ili tukajue mwafaka wa himaya yetu.
Swa mahana sio hali ya kawaida kabisa. Haya, umeshindwa au niendelee mimi?
Endelea. Kwani ilikuwa zamu ya nani? Zamu yangu kwani?
Bana wewe. Lakini si umeshindwa nimeona au umedaka kwa sababu huyu naye tulia.
Lakini ilibidi nicheze mimi.
Haya.
La mgambo, la mgambo, likilia lina jambo. Wanahimaya wote mnatakiwa kufika kwenye mkutano ulioitishwa na chifu ili tuweze kuzungumzia hali ya himaya yetu. Ukisikia mbiu hii, mwambie na mwenzako. La mgambo, la mgambo, likilia lina jambo. Wanahimaya wote mnatakiwa kufika kwenye mkutano ulioitishwa na chifu ili tuweze kuzungumzia hali ya himaya yetu. Ukisikia mbiu hii, mwambie na mwenzako. La mgambo, la mgambo, likilia lina jambo.
Mwangele Inyai. Enyi wanahimaya wangu wa himaya hii ya Mtama, najua nyote mmekumbwa na taharuki kutokana na ukame uliojitokeza kwenye himaya yetu, ila niwatoe hofu, tayari nimeshashughulikia swala hili. Kesho tutakwenda kwenye mizimu kufanya matambiko. Tumeitana hapa ili kuwaondoa hofu na kuambia kile tulichokubaliana mimi na wasaidizi wangu, ila niwaombe muwe wavumilivu kwa kipindi hichi chote ambacho tulipatwa na taharuki hii. Ili jambo mara moja litakuja kumalizika. Tumeelewana? Ndio. Basi mnaweza mkaendelea na shughuli zenu zingine za kawaida za kila siku.
Jamani, natumaini kila mmoja anajua hali halisi ya himaya yetu kwa sasa. Sasa basi, inatupaswa tufanye juu chini ili mradi himaya yetu ibaki katika mikono salama. Mimi binafsi mpaka hivi sasa nimeshafanikiwa kumtongoza kati ya mmoja kijakazi wa chifu, na hii itaturahisishia katika kazi yetu. Na mazumuni ya kwanza au target letu la kwanza, tuanze na mtoto wa chifu, ili itakuwa rahisi sana kumalizana na chifu na himaya yote ikawa mikononi mwetu, na mimi ndiye nitakayekuwa mfalme wa hii himaya. Sawa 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 sawa. Ndio mkuu. Kamata yule.
Ukitakacho unachopata sicho, huzuni nanyong'onyea. Oh, makosa yako yameponza na wengine, makosa yako yameponza na wengine. Tabu tunayoipata ielezeki.
Laana uliileta wewe chifu, baada ya kutotimiza ahadi uliyoahidi mizimu,
Naomba unikumbushe ni ahadi gani niliweka mimi kwenu?
hilo ndio tatizo lenu wanadamu. Pale mnapofanikiwa usahau yote mlioahidi. Hebu kumbuka uliweka ahadi gani? Uliweka ahadi gani kwetu? Wewe na umekumbuka ulichokosea.
Enyi mababu na mizimu wa Kimatengo, naomba munisaidie. Ona himaya inavyoteketea.
Chelewa. Mtoto sasa ametimiza miaka 20 na tayari ameshatoka kwenye ukigoli, na tumechukizwa na uvunjaji wako wa makubaliano. Balaa kubwa sana.
Enyi mababu mnaolinda mizimu hii, naombeni mumsaidie mjukuu wenu.
Hata mimi siwezi kuzuia chochote kile. Ondokeni, ondokeni, ondokeni!
Kwa nini ulikuwa unatusikiliza mazungumzo yetu?
Hapana, nilikuwa siwasikilizi na sijasikia chochote kile.
Sasa kama hujasikia chochote na ulikuwa utusikilizi, kipi kilikuwa kinakukimbiza?
Nimekimbia baada ya kusikia nikamatwa, ila sijasikia chochote kile. Wallahi tena.
Eti unanidanganya mimi?
Okay, Mungu tena sijasikia chochote kile.
Sasa basi, kama hutaki kuongea kwa ridhaa yako, basi kwa ridhaa yangu mimi nitakufanya uzungumze.
Chifu, na wazo.
Ulichokiona hapa kiishie hapa hapa. Nikikisikia kwenye himaya nitatoa uhai wako. Tumeelewana?
Ukitakacho unachopata sicho, huzuni nanyong'onyea. Oh, makosa yako yameponza na wengine, makosa yako yameponza na wengine. Tabu tunayoipata ielezeki, ukame pia na njaa, tunaangamia, tunachaka. Laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji hayo, laana, laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji hayo, laana.
Nyarigwa,
Abe princess wangu.
hivi unaweza kujua yule kijana anaitwa nani?
Anaitwa Mashaka na wazazi wake wote wamefariki.
Na vipi kuhusu tabia zake?
Ni kijana mwenye heshima, mstaarabu kama unavyomuona tu.
Na je, unaweza kunipeleka kwao?
Ndiyo.
Hivi kaka, ushawaza kwenye kiti chako cha uchifu baada ya kutoka wewe nani tutamrithisha?
Unamaanisha nini kuongea maneno haya?
Namaanisha nini? Sikiliza kaka, hicho kiti ulilisi kutoka kwa baba yetu na baba yetu alilisi kutoka kwa babu yetu. Nadhani hilo unalijua. Aya, wewe unamlisisha nani?
Dada, kupata mtoto ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na kama unaona mpaka leo sijapata mtoto, basi ujue muda wetu bado.
Ni muda mrefu lakini toka umuoe huyo malikia wako. Kila siku maneno yako ndo hayo hayo. Sikiliza kaka, usije ukakipoteza kiti chetu ambacho kimetoka enzi ya mababu kwa mababu. Sijui unanielewa?
Dada, nina imani kiti hakitapotea na wala hakitaenda kwa mtu mwingine au familia nyingine. Mambo yakikaa sawa, yani Mwenyezi Mungu akitujalia, mtoto atapatikana. Kuhusu hilo dada, ondoa wasiwasi. Umenielewa dada? Maana unaongea mpaka inafikia hatua nashangaa neno gani nijibu dada.
Hodi. Inaonekana hakuna mtu.
Hebu zunguka nyuma muangalie.
Hakuna mtu.
Sawa Shazi, itabidi baadaye uje umwangalie, kisha utamleta mahali ambapo mimi nitakwambia.
Nitafanya hivyo wewe princess wangu.
Yule si mtoto wa chifu yule? Amefuata nini tena nyumbani kwangu akiwa na mlinzi wake?
Ukitakacho unachopata sicho,